Bado tena
Kwamba tunafanya ukamilisho wa kusajili laini yako yenye usajili wa awali kwa laini za mitandao yote.
ameniambia leo saa 7 angeenda pale, alitoka hapo juzi kuamkia jana.
Sasa utaratibu ni kwamba unatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA.
Na leo tena akaniambia akatafuta pale akamuona.
Kumbuka, usajili wote ni kwa kutumia kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA.
E, kidogo sana.
Pia tunarudisha laini za simu zilizopotea na tunafuta usajili, na kwa wale wateja wanaohitaji kukata laini, huduma hiyo inapatikana hapa.
E, anakula isipokuwa sasa chakula kidogo tu anakula uji ule nini.
Karibuni sana
Ila sasa huyu bwana bado wanasemaje?
Habari, karibu katika usajili mpya wa kisasa wa njia ya alama za vidole kwa laini zote za Airtel, Vodacom, Halotel na Tigo.
Unajua mhangaikaji wakati mwingi kama ana tatizo anahangaika kila mahali.
Usajili wa alama za vidole ni wa muhimu. Sasa njoo hapa tukusajilie uepushe usumbufu wa kukumbukiwa laini yako baadaye.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Dr. Msigwa.
Vigezo: unatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa, na kama bado hujakipata, njoo na namba ya NIDA tu inatosha.
Msigwa, Msigwa, Msigwa. Yeye huwa anatibu magonjwa ya kisukari, presha, nini,
Kazi hii ni ya muda mfupi na ni rahisi sana. Lakini pia tunasajili na laini za juu kwa mitandao yote, yani Airtel, Tigo, Vodacom na Halotel zenye vifurushi vya ofa nyingi.
ana hospitali yake hapo Ifakara. Kwa hiyo sasa na makao makuu ni hapa Dar es Salaam.
Nyingine nzuri ni kwamba tunafanya ukamilisho wa kusajili laini yako yenye usajili wa awali kwa laini za mitandao yote. Sasa utaratibu ni kwamba unatakiwa kuja na kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA.
Labda uongee na nesi wake hapa,
Kumbuka, usajili wote ni kwa kutumia kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA.
nesi wake, yaani na dokta wake anaokuwa hapo Ifakara,
Pia tunarudisha laini za simu zilizopotea na tunafuta.
akuelekeze vizuri maana amenielekeza kabisa habari ya